Yule mwanamke wako au mkewe au mchumba wako, mnakaa sehemu moja au yeye yuko kwake uko kwako?
Ndio dokta. Sasa hivi tumetengana tengana kwa muda, na tulitengana pia sababu ya haya majanga kama haya. Kwa wakati mimi natumia dozi namaliza, yeye ndo namshawishi aje kuchukua dawa, na yeye ndo akaanza. Baada ya kumaliza ile dozi ya kwanza ndo na mimi nikapata majanga fulani, ikawa sasa ndo hivyo kama nilivyokuja kukuambia juzi. Lakini kwa sasa hivi
Lakini mnazungumza, mnasaidiana.
hata juzi alipokuja nilimwambia tu nenda tu kwa dokta kamuombe ajue namna atakavyokusaidia kwa hiyo dozi ya pili. Kwa ndo akaja, nadhani alimpa majibu kwamba atafute kiasi atakachokipata arudi.
Na kwa hiyo uko kwake, uko kwako.
Ndio.
Na ule ubishi wa kusema hakuna dawa
Kwa kweli alikuja kukiri na akanishukuru sana. Mwisho wa siku mpaka zile dawa zake za hospitali akawa na hazitumii tena. Alikuwa anaweka tu huko ndani.
imependeza. Niambia da, unakumbuka ulivyokuwa una kejeli sasa hivi.
Alijuta sana, alikuja kujuta, lakini akaja kufurahi akanishukuru sana. Ndio.
Okay.
Na afya yake ilirudi, imerudi tu vizuri sasa hivi.
Na huko hospitali kwao unamshangaa, bwana wewe umetumia nini? Mbona
Sasa hospitali majibu ya mwisho alienda na wao wakamchanganya sasa. Na hizo alimchanganya pia kisaikolojia makusudi.
na ndio kinachofanyika ni kukupa majibu ambayo yatakufanya uyumbe alafu
Kwa sababu uzito, na mimi nilimwambia
urudi, kwa sababu ya ni majibu ambayo hayana vielelezo, lakini unapewa pressure ili uweze kurudi.
pressure ndio.
Sasa
Naam.
nafikiri umeanza saa ngapi kunywa?
Ilianza saa 2 ile asubuhi.
Saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi hadi muda huu sasa hivi saa 12 na dakika 7, inakwenda na dakika 8. Sasa mimi nakushauri
Naam.
mimi na wewe tuonane ndani ya miezi mitatu.
3.
Ndani ya miezi mitatu ndio tuonane. Lakini itakugharimu kwa sababu 4A5 no 4A9 inabidi uile mara hizi
3.
asubuhi, mchana, jioni. Tena unywe na kijiko cha asali. Yaani unaweka 4A9 kwenye uji, unachukua kijiko cha asali unaweka, koroga, unakunywa.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo isiwe isikatwe mpaka miezi mitatu. Kwa sababu gani? Kwa HIV tumemaliza. Sasa hivi uko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Kuangalia hii chai bwana nzuri sana. Yaani ukiinywa vizuri haimtupi mtu, labda uinywe ovyo. Ukinywa vizuri umefeli sana, umekuwa wiki, lakini kama umetumia vizuri na inaondoa. Kwa sababu sasa hivi dakika 4 mstari wa positive haujajitengeneza. Kwa hiyo kasoro dakika sekondi 5 tupate dakika 5 bila mstari wa positive. Inajitengeneza, lakini bado. Lakini kwa mimi nimeshinda kwa kishindo chambo cha Benjamin Mkapa.
Ndio dokta. Nashukuru Mungu dokta.
Kwa hiyo sasa ushauri wangu ni huo, kwa sababu ya hiyo taulo kubwa ya utumbo, ili uweze kuwa madhubuti. Saa 2 4A9, saa 7 4A9, saa 2 usiku 4A9.
Virusi.
Maji Safi kabisa ya kunywa.
Ndio. Ndio.
Lita 1 saa 12 asubuhi, lita 1 saa 6, lita 1 saa 12 jioni.
Ndio. Ndio.
Nakusaidia bila gharama yoyote. Sasa kama ukimisi hivyo tusilaumiane.
Hapana dokta, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Tusilaumiane.
Sababu si nilikwambia juzi dokta kwamba nilikuja kuchukua hapa ile nani sijamaliza bado.
Hayo mimi siyajui. Mimi ushauri wangu ni huo.
Kwa hiyo miezi mitatu.
Umeniambia nikusaidie, nimekusaidia.
Ndio dokta.
Ukunipata 100, uko negative. Kwa hiyo fuata huo ushauri na no mapenzi.
Sawa sawa dokta.
Hakuna kufanya chochote, jiziwie, jibane katika hizo miezi mitatu ili ukiwa free uwe free forever.
Mitatu. Sawa sawa.
Nafikiri tumeelewana vizuri.
Nashukuru sana dokta, ndio nimekuelewa.
Haya, kila la heri.